Mwamba huyo hapa. Ten, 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 ten.
Mapema Januari hii, wakati wa sakata la Feitoto kuvunja mkataba na klabu ya Yanga, Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club, alitoa taarifa nyingine pia akisindikiza na taarifa hizo za Yanga kukimbiwa na kocha wa makipa Milton, ambaye Milton pia aliwahi kuwatumikia Simba Sports Club. Ahmed Ally aliposti picha yake akiwa amevaa uzi wa Simba akasindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: uto mbona hamtangazi kama huyo kocha wa makipa naye amekula nyoya, mmeanza lini usiri? Hii ni nukuu ya Ahmed Ally akihoji na akivujisha siri ya Yanga kukimbiwa na kocha wa magolikipa. Lakini leo hii Januari 18, Ally Kamwe msemaji wa Yanga ameamua kumjibu Ahmed Ally kwa ujumbe huu wa kutoa taarifa kuhusiana na kocha huyo, akisindikiza picha ya kocha huyo akiwa anacheka, akasema chuma hiko hapo na kina furaha na wasivyo na aibu, kesho wataanza mjadala mpya kabla huu haujamaliza. Msimu huu Yanga inatesa dunduka na wachambuzi wake. Lakini katika komenti kuna mtu amemuuliza, si tuliambiwa mmemfukuza huyu kimya kimya? Ally Kamwe akaja hapa akamjibu kwa kucheka akasema aibu yao kaka. Hii ni nukuu ya Ally Kamwe akithibitisha kwamba kocha wa magolikipa Milton bado yupo sana Yanga. Hii ni kama taarifa akimjibu Ahmed Ally kwa kutoa taarifa za uongo kuhusiana na klabu ya Yanga, yeye pamoja na wachambuzi wake. Je, una maoni gani kuhusiana na hiki alichokiandika Ahmed Ally siku chache zilizopita na leo hii amejibiwa kwa mfano huu hapa kwamba kocha wa magolikipa bado yupo Yanga sana?